Asante. Hapa ni Lotus Club hapa jijini New York. Muda huu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yuko humu ndani akikutana na wawekezaji mbalimbali ambao wanajadiliana juu ya fursa mbalimbali za uwekezaji zilizopo Tanzania na ambazo wao wapo tayari kuja kuwekeza, lakini zaidi ya hapo juu ya mipango mbalimbali ambayo yeye amekuja nayo hapa New York ama hapa Marekani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Watanzania tunanufaika. Lakini kubwa zaidi kwa siku hii ya leo ni juu ya uzinduzi wa filamu ya Royal Tour Tanzania, ambayo matarajio ya Watanzania wengi ni kwamba filamu hii inakuja kutuletea mageuzi makubwa katika utalii wetu, katika uwekezaji na katika biashara. Lakini kuhusiana na maandalizi ya kuelekea uzinduzi huu na mipango yote iliyowekwa leo, naomba niungane na mwenyekiti wa kamati iliyosimamia kazi hii kubwa ya kuandaa filamu hii ya Royal Tour, Dr. Hassan Abbas, ambaye pia ni katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, atueleze hasa kilichoandaliwa ni nini kwa siku hii ya leo na nini tutarajie sisi wa Tanzania.
Nashukuru kwanza salamu kwa Watanzania na niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ulivyoeleza tuko hapa New York, programu ya Mheshimiwa Rais kuelekea kuzindua filamu hii ya Royal Tour leo inaendelea, na hapa tuko kwenye hii klabu ya faragha ya watu mashuhuri inaitwa Lotus. Anakutana na watu mbalimbali mashuhuri kwenye mawanda ya biashara, utalii na maeneo mengine ambao tayari wameshavutiwa na hii filamu, wameshaona baadhi ya sehemu za hii filamu na kuiona Tanzania ni nchi ambayo ina mvuto wa aina yake. Kwa hiyo wako humu ndani wanaendelea majadiliano, na pamoja na hao watu wengine mbalimbali mashuhuri wakiwa ni watendaji wa taasisi mbalimbali. Tulikuwa naye punde meya wa jiji la New York Mheshimiwa Eric Adams, naye aliungana na Mheshimiwa Rais kwenye eneo hili na ametoa hotuba nzuri sana na kuahidi na yeye kama meya wa jiji hili la New York, jiji ambalo lina shughuli nyingi kuliko majiji yote duniani, na yeye atashughulika sana, ameahidi kupromoti Tanzania, kuionesha Tanzania, na huenda pia baadaye jioni tukawa naye kwenye uzinduzi rasmi. Sasa kwa upande wa maandalizi nafikiri kila kitu kimekamilika.
Tutarajie nini pale kwenye uzinduzi? Najua itakuwa ni usiku mkubwa sana kwa Tanzania, saa 8 na nusu za usiku na hapa ni saa 1:30. Tutarajie nini ambacho Watanzania wanaweza kukiona kwa muda huo?
Kwanza ni ndo siku yetu maalum ya kuzindua hii filamu baada ya naweza kusema matayarisho ya awali, utayarishaji wenyewe na uzalishaji wake ambao umechukua karibu mwaka mzima hivi karibu kidogo. Leo hatimaye tunazindua, imeshakamilika, na kwa hapa saa za Marekani itaanza kwenye saa 1:30 kwenda saa 2 na itakuwa na watu kama 400 hivi maalum ambao wamealikwa miongoni mwa watu mashuhuri wa hapa, kwa sababu lengo kubwa la uzinduzi huu wa kwanza, na nisisitize tena, ni kwamba filamu hii lengo lake imetengenezwa kwa ajili ya kuitangaza nchi yetu kimataifa, sio tu Marekani, kwa maana hapa ni setting tu, lakini itatangazwa kwenye nchi mbalimbali. Kwa hiyo waalikwa wengi katika siku ya leo ni wenzetu ambao tunaamini wakiiona filamu yetu, wakaiona mandhari zetu, watavutika kuja Tanzania. Kwa asilimia kubwa huenda 70 kwenda juu ya hao watu 400 maalum walioalikwa leo watakuwa ni watu wa Marekani na mataifa mengine, na baadhi ya Watanzania ambao wako hapa wamepata nafasi kidogo, na viongozi ambao Mheshimiwa Rais ameambatana nao. Kwa hiyo kwa maana ya hapa ni matayarisho yote yamekamilika.
Yamekamilika. Na leo tunaandika historia, msemaji mkuu wa serikali anamhoji msemaji mkuu wa serikali mstaafu. Sasa labda msemaji mkuu wa serikali mstaafu na mwenyekiti wa kamati, hebu tuambie Watanzania wataona filamu lini?
Hii filamu ina programu zake ambazo zimepangwa. Kwa hiyo kama nilivyosema, itaanza kuzinduliwa hapa leo Marekani, na hata hapa Marekani ni chombo kimoja tu cha habari ambacho kimepewa ruksa ya kuonyesha, ambacho ni TV iko Chicago, inaitwa WTTW. Lakini baada ya hapa kuna television za hapa Marekani tena kama 4 hivi tutazitangaza kesho, zitaonyesha. Kwa hiyo kwanza tuwaombe Watanzania walioko hapa Marekani ambao wamekosa nafasi, nafahamu ni wengi sana katika miji na majimbo mbalimbali, wafuatilie. Hiyo ni channel 11, channel 11, WTTW ni channel ambayo iko Chicago kwenye mfumo wa utangazaji wa umma wa Public Service Broadcasting. Wengi wa hapa Marekani wanafahamu namna ya kuipata. Then tutazindua kesho kutwa tarehe 21 Los Angeles, na baada ya hapo sasa, kwa ndugu zangu wa Tanzania, filamu hii sasa itakuwa wazi Kwa Watanzania kuiona, na wataanza kwanza kuiweka kwenye Amazon Prime na kwenye Apple. Watu wote wenye simu za iPhone wataiona, ifahamu Apple TV, na baada ya hapo tarehe 28 ni nyumbani Dar es Salaam.
Na mimi msemaji mkuu wa serikali nakupongeza sana mwenyekiti kwa kazi kubwa uliyoifanya ya kuandaa filamu hii. Ilikuwa najua si kazi ndogo.
Na mimi labda nitumie fursa hii kwa sababu niko na msemaji mwenyewe leo, na mimi ni mstaafu, nikutakie bwana kila la heri. Nilikukabidhi ofisi, naona na wewe unaupiga mwingi.
Sijabutua.
Takriban mwaka mmoja na wewe unaenda. Nikupongeze sana kwa kazi nzuri na timu yako.
Asante sana. Nakushukuru sana. Naam, ni mwenyekiti huyu wa kamati iliyoandaa filamu hii ya Royal Tour, Dr. Hassan Abbasi. Kazi kubwa imefanyika na leo ndio uzinduzi wa kwanza hapa. Mheshimiwa Rais huko ndani anaendelea na mazungumzo na wadau mbalimbali ambao wanatoa ahadi mbalimbali juu ya nini wanakwenda kufanya kwa ajili ya Tanzania, lakini zaidi sisi wa Tanzania tutanufaika nini baada ya filamu hii kuzinduliwa leo tarehe 21 Los Angeles, tarehe 28 Dar es Salaam, tunza tarehe, na tarehe 7 mwezi Mei kule Zanzibar. Mimi ni Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali. Leo nimekumbuka mambo yangu ya utangazaji, niseme asanteni sana Watanzania, tuendelee kushangilia siku hii kubwa kwa ajili yetu.